Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine njema kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo habari kubwa ni moja tu kuhusiana na ubingwa wa Young Africans ambao wamefanikiwa kutwaa ikiwa ni mara ya 29, na ubingwa huo ameupata dhidi ya Dodoma Jiji kutoka jijini Dodoma pale Tanzania, mechi ambayo imefanyika uwanja wa Chamazi jiji Dar es Salaam. Dakika 90 zinatamatika kwa Dodoma Jiji kuambulia kichapo cha bao 4-2, bao la Farid Musa, mabao mawili ya Musonda, bao moja la Mudathir Yahya yanatosha kuipa kilio Dodoma Jiji na kusambaza shangwe kwenye mitaa ya Jangwani na Tanzania nzima walipo mashabiki wa Young Africans. Sasa kutokana na hilo, Young Africans wamefikisha pointi 74 ambazo kiuhalisia haziwezi kufikishwa na mpinzani wake Simba Sports Club ambaye alikuwa anamkimbiza kwa nyuma. Sasa Young Africans wanapata ubingwa huo kindakindaki kwa shangwe kubwa. Mchambuzi wa soka Wilson Oruma amewapongeza sana Da Young Africans kwa kuweza kutoa fundisho kwa timu nyingine namna gani ya kuandaa kikosi bora, namna gani ya kuandaa na kusajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, namna gani ya kumaintain na namna gani ya kuwajali makocha pindi ambapo wanakuwa wamefika Tanzania. Wilson Oruma anaamini wazi kuwa Young Africans kwa sasa ndiyo klabu bora barani Afrika msimu huu, sio barani Afrika of course, ni klabu bora ni moja kati ya vilabu bora barani Afrika exactly, kwa sababu wapo nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huwezi kuwatoa kwenye vilabu bora bwana, hata barani Afrika vile vile. Ukivileta vilabu bora 20 barani Afrika, Young Africans lazima utaipata hapo. Kwa hiyo anaamini vile vile kwa Tanzania hakuna mpinzani wa Young Africans na hilo ameonyesha wazi. Sasa pongezi lazima ziende kwa kocha Nabi ambaye amepambana sana kufundisha, lakini vile vile kuonesha how kikosi kinatakiwa kifanyiwe rotation kwa ubora ule ule, na wachezaji wote wakiingia kwenye timu kusiwe na kitu ambacho kinakuwa kinapungua. Kwa hiyo ni somo la bure Yanga wamelitoa kwa vilabu vingine Tanzania, ni somo la bure Yanga wamelitoa kwa vilabu vingine Afrika Mashariki. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans wamekuwa na uongozi bora sana, uongozi ambao wengi mwanzoni walikuwa hawaupi matumaini chini ya Rais Engineer Hersi na wenzake ambao wanakuwa wanampa sapoti. Watu wakasema vijana hawawezi kufanya jambo, hawa vijana wahuni wahuni, hawawezi kufanya jambo, hawa sio watu wa mpira. Lakini mwisho wa siku kazi imeongea, maneno yote ni kimya, midomo yote imefungwa. Hivi sasa ni shangwe tu, ngoma zinalindima mitaa yote Tanzania, kila lilipo tawi la Da Young Africans. Kwa hiyo nawapongeza sana Young Africans, lakini mafanikio waliyopata kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara hayapaswi kuwasahaulisha kwamba wanacho kibarua kingine kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wanacho kibarua kingine kwenye kombe la FA Tanzania hapa. Kuanzia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wanakwenda kuvaana na Marumo Gallants, mechi ya marejeano kwenye ardhi ya Madiba Afrika Kusini, mara baada ya kuwa wameibuka na ushindi kwenye mechi ya awali bao 2-0, hivyo wanatangulia wakiwa na faida ya bao 2. Kibarua ni kizito kweli kweli. Wanatakiwa wakahakikisha wanalinda hayo mabao ama kuongeza mabao. Kinyume na hapo, kama watajisahau kwa sherehe za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, basi Marumo Gallants wanaweza wakawakumbusha wajibu wao kwa kuwachabanga bao 3-0, na hivyo wakajihakikishia kutoka au kutinga hatua ya fainali. Lakini kama watatoka draw, basi wajue hiyo game wameshinda bwana. Lakini vile vile Marumo Gallants kibarua chao ni kwamba lazima wahakikishe wanaichapa Yanga zaidi ya bao 2, huku wakizuia Yanga isifunge bao lolote.
Kibarua kingine cha Young Africans ni kwenye kombe la FA Azam Sports Federation Cup ambapo wanakuja kuvaana na Singida Big Stars. Tarehe rasmi itatajwa na TFF kwa mujibu wa taarifa ya mwisho ambao waliitoa. Kwa hiyo ni shangwe bin shangwe, lakini hilo shangwe ili likolezwe inabidi washinde kwenye hiyo michuano mingine ambao wanakuwa wanashiriki. Mtazamaji, unaonaje kiwango cha Young Africans kwa msimu huu? Hebu shusha neno lako hapo eneo la kutolea maoni, afu mambo yote yawe.